Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani mapema leo hii kuna habari ambazo zimeweza kuchapishwa na ukurasa rasmi wa chama cha Orange Democratic Movement kimeweza kuzungumzia kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo na baadhi ya viongozi wengine akiwemo Mheshimiwa Edwin Sifuna na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwa na mkutano na baadhi ya wafuasi wao wa mrengo wa Azimio la Umoja. Hivyo basi huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaweza kutoa ratiba mpya ya kuongoza maandamano nchini Kenya, maandamano dhidi ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo hivi sasa limeweza kuendelea kuibua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, idadi kubwa ya wananchi wakipinga, wengine wakiunga mkono, hasa wafuasi wa Orange Democratic Movement na mrengo Azimio la Umoja kwa ujumla wameweza kukubaliana na wito huo wa maandamano kwa mara nyingine, hasa kutokana na ongezeko la bei ya mafuta, pia ongezeko kubwa la gharama kubwa ya maisha nchini Kenya hivi sasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza hivi sasa uko katika kipindi kigumu, hasa baada ya kushindwa kutimiza walichoweza kuahidi, huku Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa na usemi mkubwa katika taifa hili la Kenya, anaendelea kuwa na nguvu hasa kutokana na kile ambacho wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja wanamsihi aweze kufanya dhidi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Ni sawa maandamano yaweze kurejeshwa kwa mara nyingine nchini Kenya, ama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatakuwa sahihi endapo ataweza kurejesha maandamano kwa mara nyingine katika taifa hili la Kenya dhidi ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza?